Kama ambavyo umeweza kuona kwenye hiyo video clip ni kwamba hali ambayo sasa hivi anapitia Matilda ni hali ambayo of course ya serious sana, kiasi kwamba kuna vitu hapa ambapo mimi nataka nikuelekeze ili uweze kufahamu hasa kwamba ni nini ambacho kiko nyuma haya yote na Mati amekuwa akisumbuliwa na nini hasa. Lakini kabla sijaendelea, mimi nikukumbushe tu kwamba pengine wewe ni mdau wa Matilda, lakini pia wewe pengine ni mdau wa Dunia. Ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwamba unaikubali movie ya Dunia ama unamkubali Matilda kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia ishara ya kwamba unaombea Matilda aweze kurecover mapema zaidi ili aweze kurudi na kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Tunafahamu ni moja ya mtu ambaye anainogesha sana series ya Dunia. So kama ni miongoni mwa watu ambao wanakubaliana na mimi, lakini pia hata kama wewe sio huko upande wake, lakini unaikubali sana movie ya Dunia, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo kwenye comment section utakuja kutudirisha maoni yako kutokana na hiki ambacho unaenda kukisikia hapa, ambacho mimi nimeamua nikupe kama updates, na kama ambavyo nimekuwa nikikwambia kwamba hapa ndio mahali pekee ambapo mimi nitakuwa nakupa updates zote ambazo ni exclusive kabisa, hujaweza kuzipata mahali popote pale. Tunafahamu kwamba ni siku kadhaa sasa hivi ni kama vile hatujaweza kumshuhudia Matilda, lakini Mati kama ambavyo tunafahamu pia ni kwamba aliwahi kuugua siku za huko nyuma mpaka akaachaga kuigiza kama kawaida. So imekuwa ni kama vile tendency ya kwamba ugonjwa wake umekuwa ukirudi mara kadhaa, though mwanzoni alikuwa anaumwa kitu cha tofauti kabisa ambacho kilimpelekea baadaye akapona akawa fresh kabisa, lakini this time ni kama vile amekutwa na hali nyingine tena baada ya kupatwa na mshtuko ambao umepelekea sasa hali yake kutokuwa imara kabisa. Mati amekutana na hii hali ikiwa ni katika harakati ama maandalizi ya kwamba alikuwa anaenda kwenye ile tamasha lao ambalo limeandaliwa pia Mlimani City, ambapo nimeona bila shaka kama utakuwa ulikuwa unafuatilia kwenye social media mbalimbali za waigizaji wa Dunia, basi utakuwa umeona wakiwa wamevaa zile t-shirt zenye logo ya Dunia Series, yes, wakiwa wamependeza zaidi, na baadhi ya video zilikuwa zinaonyesha wakiwa Mlimani City tayari kwa ajili ya kuenjoy hiyo celebration ama hiyo azimisho la hiyo tamasha kubwa sana. Wakati huo ukiangalia vizuri ni kwamba Matilda alikuwa haonekani, na kama utakuwa umepata nafasi ya kumuona ni kwamba alikuwa ameonekana mara moja moja tu, lakini baada ya kuona hali yake imekuwa serious sana, imebidi arejee nyumbani, na mwisho wa siku mambo yamekuwa kama vile ambavyo sasa hivi mmeweza kuona. So in case ulikuwa unajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea kwa Matilda, hali yake sio nzuri zaidi. So cha kuomba ni kitu kimoja tu kwamba tumwombee Matilda aweze kurecover mapema, kwa sababu ni moja icon muhimu sana kwenye series ya Dunia, lakini pia tunategemea kwamba yeye ni moja watu ambao anafanya makubwa zaidi. Point ya msingi kama ni moja watu ambao mnaikubali sana movie ya Dunia, lakini pia unamwombea Matilda aweze kukaa sawa mapema ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section andika comment yako kama Matilda apone, basi utakometisha sana, lakini make sure umesubscribe kwa sababu utakometisha sana na utakuwa umeonyesha upendo kwamba unaikubali series ya Dunia, lakini pia unamkubali Matilda the same. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.